Unaona ziko wilaya zina hospitali za wilaya mbili. Nilikuwa naombi kwako mkuu wa mkoa kwamba ikiwezekana kituo cha Misasi nacho kipandishwe tu hadhi iwe hospitali ya wilaya. Swala la maji, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sio tu kama linavyozungumzwa. Swala la maji ni tatizo, donda ndugu.
Kuna vijana wengi sana humu. Hivi bangi imeruhusiwa kuvutwa tu hadharani au kuvutwa muda wowote, na ndo maana uvamizi hata majumbani umeongezeka. Bangi, paliki, sijui ugolo, vijana wadogo wadogo, jamani, tunaumia. Tuna watoto majumbani wa kiume. Hebu imagine baada ya miaka 5 tutakuwa na watoto kweli ambaye amekaa kwenye familia akakaa na watoto wake, ataweza kuwalea au kusimamia familia?
Ukifika hospitali pale kuna ubao umeandikwa huduma ya mama na mtoto, huduma ya mama mjamzito ni bure. Je, imegawanyika mara ngapi? Sawa. Je, mjamzito akitakiwa kufanyiwa operation atoe pesa au inakuwaje? Mtufafanulie sisi wenye elimu ndogo. Naingia pale pale kwenye afya. Watoto wa 0 mpaka miaka 5 tunasema ni mali ya serikali. Je, dawa zinapokosekana pale hospitali, mzazi anaambiwa akanunue. Ni mali gani ya serikali? Kama hii hazina serikali inaikwepa kwepa. Sehemu ya tatu kwenye afya, nasemea wazee, maana sisi wote tutakuwa wazee. Wazee ambao wamevuka uzee, wamefikia kuanzia miaka 60, anapoenda kufanyiwa huduma pale ya kiafya, ili mradi afya yake iendelee vizuri. Kuna afya zingine wanapewa vizuri na huku wana bima ya afya. Anapotakiwa kufanyiwa operation, je, mzee alipe?
Sasa wako vijana wachache, na hapa nimesikia Misasi, wako vijana wachache wanaoharibu hali ya hewa. Kamanda wa polisi, ni wajibu wako kusimamia usalama na kuhakikisha hawa wavuta bangi wanatoweka hapa Misasi. Na mimi ningetamani kusikia ndani ya siku 7 umeshakamata wahuni wote wanaovuta bangi hapa Misasi na wamefikishwa kwenye vyombo vya kisheria.
Mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2024 majira ya saa 5 za usiku huko katika kijiji cha Misasi, kata ya Misasi, wilaya ya Misungwi. Katika misako hiyo tulifanikiwa kuwakamata watu wafuatao. Wa kwanza anaitwa Majaliwa Salumu, ana miaka 52. Huyu kazi yake ni mkulima. Wa pili ni Mashimba Solo, ana umri wa miaka 61, pia ni mkulima. Wa tatu ni Clement Alfred, ana umri wa miaka 35, mkulima. Na wa nne ni Mosh Magilamu, ana umri wa miaka 40. Watu hawa wote ni wakazi wa kata ya Misasi katika wilaya ya Misungwi, ambao katika hiyo operation tuliwakamata wakiwa na kilogramu 4 na misokoto ya bangi kama nilivyotaja kule. Pia tuliweza kuwakamata watu wengine ambao ni Clement Joseph miaka 64, yeye ni mkulima. Wa pili ni Consolata Mariam miaka 60, mkulima. Wa tatu ni Dennis Nicolaus miaka 35, naye ni mkulima. Wa nne ni Igoye Pandachi, ana umri wa miaka 20, ni mkulima. Wa tano ni Athmani Abdalla miaka 23 na mkulima. Hawa wote ni wakazi wa kata ya Misasi wilaya ya Misungwi, kwa kupatikana na pombe haramu ya moshi maarufu kwa jina la gongo lita 22. Aidha, katika msako huo tuliwakamata watuhumiwa wengine wawili ambao majina yao ni Emmanuel Nyami Nyanda, huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 28 na ni dereva bodaboda. Wa pili ni Idi Juma Abdalla miaka 60, naye ni mkulima. Wote ni wakazi wa Buzuruga wilaya ya Ilemela. Hao walikuwa na madawa ya kulevya, walikuwa wanasafirisha madawa ya kulevya aina ya mirungi ambayo ilikuwa kwenye mifuko miwili yenye uzito wa kilogramu 64.